Hatimaye katika dabi ya Kariakoo ambayo imekutanisha klabu ya Young Africans wakiwa wenyeji katika mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba mnamo majira ya saa 11. Hatimaye klabu ya Young Africans imeweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa, magoli ya Stephane Aziz Ki ikiwa ni penalty, lakini pia goli la Joseph Guede likiwa ni goli la kawaida, na Simba wao wakipata bao moja la kufutia machozi kupitia kwa Fred Michael Kouablan. Sasa msimamo wa ligi kuu umesimama namna gani? Twende tukaangazie msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ulivyosimama hivi sasa. Young Africans kabla ya mechi ya leo alikuwa na alama 55, hivyo atafikisha alama 58 akiwa kileleni, hivyo ana nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wake wa 23-24. Hivyo Simba naye atasalia katika nafasi ya tatu akiwa na pointi zake 46, huku Young Africans wao wakiwa na idadi ya mabao 43 mpaka hivi sasa, na klabu ya Simba wenyewe watakuwa na magoli 22 katika msimamo wa ligi kuu, na klabu ya Azam Football Club yenyewe itabakia katika nafasi ya pili ikiwa na alama 51. Bana, unashangilia ushindi ukiwa maeneo gani? Bana, shuka katika comment section na uniambie unashangilia ushindi wa Young Africans ukiwa maeneo gani, na uniambie mchezaji gani leo ameweza kuperform katika dabi ya Kariakoo. As if we know, katika dabi ya Kariakoo leo ulikuwa ni mchezo wa tahadhari kubwa, lakini kukiwa na kushambuliana kwa zamu na viungo wakifanya kazi yao. Ni viungo wakati ambao wamekuwa wakiamua mara kadhaa mechi, akiwemo Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa na wakati mzuri hii leo, lakini pia kwa upande wa Simba ni Fred Michael Kouablan alikuwa na wakati mzuri, lakini pia Clatous Chota Chama alikuwa na wakati mzuri. Na katika upande wa Simba Ayoub Lakred anakuwa man of the match katika mchezo huo wa leo ambapo umeisha hivi punde. Bana, yapi maoni yako? Usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, lakini share, like na kucomment bwana. Hadi wakati mwingine, nikutakie usikivu mwema, lakini pia nikutakie ushindi mwema wewe shabiki wa Young Africans. Bye bye.